Jina naitwa William Hugo Ndimbo. Professionally mimi ni mwalimu au mkufunzi ambaye nilikuwa nafundisha chuo cha walimu Mpwapwa. Nashukuru kwa kupata nafasi hii ndugu mwandishi wa habari, ili niweze kutoa maoni yangu au kilio changu, lakini sio changu peke yangu, ni pamoja na watumishi wa umma hususani wale ambao wanastaafu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2022. Kilio hicho kinahusu kanuni mpya ambayo imeundwa na serikali maarufu kama kikokotoo kwa ajili ya mafao ya wastaafu. Ifahamike kwamba huko nyuma kulikuwa na makundi mawili, kulikuwa na wastaafu waliokuwa wanakokotolewa kwa asilimia 25 na kulikuwa na wastaafu waliokuwa wanakokotolewa mafao yao kwa asilimia 50. Kitu ambacho kimetusikitisha au kinapelekea kuwa na hicho kilio kuona kwamba wale watumishi waliokuwa wanalipwa asilimia 50 ya mafao yao, asilimia hizo zimeshushwa mpaka 33, na hao waliokuwa wanalipwa asilimia 25, asilimia hiyo imepanda mpaka 33. Angalia in real sense unakuta kumbe mafao yaliyoboreshwa ni wale waliokuwa na asilimia 25 kwenda 33, lakini wale waliokuwa na asilimia 50 kushushwa, nadhani huko sio kuboresha. Kwa hiyo nimechukua nafasi hii ili niiombe serikali, sasa mama yetu Rais Samia Suluhu, pengine hili jambo pengine hajaliangalia vizuri au hajalipata vizuri, basi aweze kuliangalia, kwa sababu kwa mtumishi aliyefanya kazi zaidi ya miaka 30 na makato yake ya michango ya mfuko wa hifadhi yamekusanywa bila shida yote, anakuja kuona kwamba asilimia 50 inashushwa mpaka 33, maana yake ni kiwango kidogo sana anachokipata. Lakini sasa inaleta shida kuona kwamba kama serikali hiyo inahudumia watumishi wote wa umma, hawa wanapandishwa kutoka 25 kwenda 33 na wengine wanatoka 50 wanashushwa kwenda 33. Nadhani hapa hapajakaa vizuri, na mimi binafsi naona hakuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu watumishi hao wanakatwa kutoka kwenye mishahara yao, lakini pia mwajiri naye anachangia. Inaweza ikatokea kwamba labda fedha hizo zilizokusanywa zimetumika kwa matumizi mazuri tu ya miradi mbalimbali ya nchi na vitu vya namna hiyo, basi isionekane sasa hao wenyewe waliochangia, kwa maana kwamba watumishi wa umma wanabebeshwa mzigo peke yao. Mimi nafikiria wao wangepewa haki zao na serikali ingeona sasa namna ya kuweza kuziba hilo gap ambalo pengine limetokana na upungufu wa hizo pesa. Kwa hiyo mimi naomba na nalia na namshauri sana rais wangu Mama Samia atuangalie sisi wastaafu ambao tulikuwa tunalipwa kwa asilimia 50. Kwa kweli kwa taarifa tunazozipata, ukipiga mahesabu ya kikokotoo cha zamani ustahili kupata nini, na ukapiga mahesabu ya kikokotoo kipya, watumishi wengi au wastaafu wengi wanapata frustration. Sasa nadhani itakuwa si jambo la busara kwa mtumishi aliyetumikia miaka zaidi ya 30 halafu anastaafu anapata frustration na inapelekea mpaka kupata stroke eti kwa sababu tu mafao yake yamefanya nini, yamepunguzwa. Kwa hiyo namuomba sana mama yetu Mama Samia, najua ni mama mwenye huruma, mama anayesikia vilio vya watu wengi, aliangalie tena hili, ikiwezekana urudi utaratibu ule wa zamani, au wenzetu walikuwa wanapata asilimia 25 basi wapande wafike mpaka ngapi? Mpaka hiyo 50, wote tukae kwenye meza moja, kwenye level moja, badala ya hawa kuwapeleka 33 na wale 50 fanya nini? Kushusha asilimia zao. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi maoni yangu yalikuwa ni hayo. Naomba sana, naomba sana na tunalia sana. Kama kungekuwa kumefanyika utafiti wa haraka haraka, nadhani watumishi walio wengi ili jambo limewauma, limeuma na limeuma. Na wengine kwa kweli unaona kabisa sasa hata akili zao haziendi vizuri, kwa sababu kila kifikiria kwamba nilistahili nipate kiasi hichi na kwenda kupata hichi, na bahati mbaya katika utumishi wangu sijafanya maandalizi yale ya msingi, hususan kwa labda na mahala pa kuishi. Kwa hiyo inampa tabu sana. Kwa hiyo narudia tena kuiomba serikali, hasa rais wetu mpendwa Mama Samia, atuangalie sisi watumishi tuliotumikia taifa hili kwa uaminifu mkubwa, kwa juhudi kubwa, halafu tunapofika kule mwishoni sasa tunacho katika mazingira kwa kweli itakuwa tumeteseka sana. Wanashughulika na hili jambo, lakini sisi wenyewe waathirika au sisi wahusika watumishi wenyewe hatujashirikishwa. Nadhani tulishawahi hata kuona namna gani sisi tuweze kutoa maoni yetu, hatukupata nafasi hiyo. Hiyo imekuwa bahati mbaya, lakini kwa ujumla Sisi kama watumishi wa umma ambao tunaathirika na kikokotoo hatujashirikishwa zaidi ya kuona viongozi wetu wakiongea tu kupitia vyombo vya nini, vyombo vya habari.